Tulipokea mgeni wetu kutoka Afrika ya Kusini, na mgeni wetu aliyetutembelea leo ni Waziri wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu, ambaye ameambatana na ujumbe wa watu kadhaa kutoka katika wizara hiyo, Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu. Na lengo la ziara yake ni kwanza kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Waziri wetu, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, juu ya namna nchi hizi mbili zinavyoweza kuendelea kuimarisha ushirikiano katika maeneo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na lengo kuu hasa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na juhudi mbalimbali na kunakuwa na programu mbalimbali zitakazosaidia kuongeza mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuchagiza ukuaji wa uchumi na kuboresha maisha ya Watanzania, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Afrika Kusini alipata fursa ya kutembelea tume yetu ya sayansi na teknolojia, ambapo pamoja na mazungumzo mengine alipata fursa ya kuzungumza au kutoa mhadhara kwa wadau mbalimbali kupitia Tanzania Academy of Sciences, ambako katika lecture yake ile alizungumzia mambo kadha wa kadha, lakini moja ya vitu ambavyo alisisitiza ni kwamba kama vile ambavyo nchi Tanzania na Jamhuri ya Afrika Kusini zilivyoshirikiana kwa kiasi kikubwa katika kuleta kupata uhuru, basi anatamani juhudi kama zile sasa zitumike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha uwekezaji, lakini tunaimarisha mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kubadilisha uchumi wetu kama nchi mbili. Atatembelea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa ajili pia ya kufahamu chuo kile kinajihusisha na masuala gani, lakini vile vile kuona namna ambavyo tunaweza kuainisha maeneo ambayo nchi zetu mbili zinaweza kushirikiana. Lakini vile vile atapata fursa ya kwenda Mazimbu kwa ajili ya kutoa heshima kwenye makaburi ya wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini. Lakini baada ya tarehe 30 vile vile mgeni wetu atapata fursa ya kutembelea taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam, kwa maana ya Dar es Salaam Institute of Technology, na zaidi katika taasisi hii atasikia zaidi kuhusu programu ya nchi yetu ya kuzindua satellite, lakini vile vile namna ambavyo kama nchi tumejipanga kupitia taasisi hii kuhakikisha kwamba sayansi ya anga inaendelezwa kwa maana ya kuwa na nguvu kazi yenye maarifa na ujuzi, lakini vile vile kuona namna ambavyo tunaweza kujenga uwezo wetu katika kufanya tafiti na ubunifu kwenye eneo husika. Lakini mwisho pia ataweza kuangalia namna ambayo taasisi hii imechukua nafasi nzuri ya kuigwa katika nchi yetu katika masuala ya kuhakikisha kwamba matokeo ya utafiti na ubunifu yanabadilishwa kuwa bidhaa na anaingia katika jamii na kutumika kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Siku ya mwisho ambayo itakuwa ni tarehe 1, Mheshimiwa Waziri wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu wa Jamhuri ya Afrika Kusini atapata fursa pia kutembelea Zanzibar, na pamoja na maeneo mengine atakayotembelea kule pia ni atapata fursa ya kutembelea Karume Institute of Technology, taasisi ya teknolojia ya Karume. Vile vile ni kuweza kuona ni namna gani au ni fursa zipi zipo kati ya baina ya Tanzania na Afrika Kusini katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Tunaamini kupitia ziara hii tutaweza kuendelea kuimarisha zaidi mahusiano yetu na ushirikiano wetu katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, hasa ikizingatiwa kwamba sio kwamba tunaanza leo. Tayari tumekuwa na mahusiano na ushirikiano katika maeneo mbalimbali ya utafiti na ubunifu, na hii itakuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba maeneo mengine zaidi yanaimarishwa kwa ajili ya kuongeza mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.